Na kupeleka tena katika sehemu ya Ugenya pale kaunti ya Siaya ambako maandamano ndiyo yamechacha kuhusiana na kifo cha Chris Msando katika sehemu hiyo. Awali kidogo tulikuwa tukiwasiliana na mwanahabari mwenzangu Rashid Ronald akituarifu kwamba kuna hayo maandamano yanaendelea. Hebu tupokee picha hizo ambazo tunazipata kwa njia ya moja kwa moja. Maandamano ambayo yanaendelea hivi sasa, wenyeji katika kijiji kimoja kaunti hiyo wamefanya maandamano hayo ili kupinga na kulalamikia mauaji ya Chris Msando ambaye alikuwa ni meneja mawasiliano na teknolojia katika tume ya IEBC, ambaye mwili wake ulipatikana katika chumba cha kuhifadhia maiti siku ya juzi, yani hapo Jumatatu, na ilikuwa ni hali ya huzuni kwa jamaa na marafiki ambao walifika katika sehemu hiyo na kushuhudia kile ambacho waliweza kukithibitisha kwamba ndio mwili wa marehemu. Hivi sasa wenyeji katika sehemu ambayo alikotoka Chris wanaendelea na maandamano yao. Cha msingi hapa kinacholalamikiwa ni kuitaka serikali kufanya hima na kuhakikisha kwamba uchunguzi thabiti unafanyika na wale ambao wametekeleza mauaji hayo basi kuangukiwa na mkono wa sheria. Alafu vile vile kuna wito ambao umekuwa ukitolewa tangu juzi kwamba kusaidiwe ama kupeanwe msaada ama serikali kubali msaada kutoka kwa dola ile ambayo inahusika sana na uchunguzi wa mauaji, kwa mfano wale makachero kutoka FBI na hata Scotland Yard watumike katika kupambanua kitandawili hiki na hatimaye kumtia nguvuni yule ambaye alikuwa amehusika kwenye mauaji haya. Ni jambo ambalo limetokea siku chache tu, mtazamaji. Leo tumesalia na siku 5 kabla ya uchaguzi. Hivyo basi wasiwasi pia umetanda miongoni mwa baadhi ya Wakenya kuhusiana na maandalizi ya kura ya uchaguzi wakati ambapo bwana huyu ameaga dunia.
Joma chien onen, joma chien onen. Sura kama tatu. Chris! Austin, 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 Austin. Ting picha malo. Ineno wakoro sani yamo. Kwadhi. Ting picha malo. Ting bana malo. Bana ibebo juu. Bani bebo juu. Bani bebo juu. Msando nyalin. Msando nyalin. Nyaye nyaye. Jacob alinyuol nang'o? Ungekosa kuvaa. Tungepata kuelewa. Ungekosa kuvaa kwa nini? Ulivaa kwa nini? Tungeelewa. Ungekuwa msumba tungeelewa. Lisoma Kodiero, hatutaki ufisadi ya kuua binadamu. Binadamu ni Kenya. Steven Obara Kula anasema the son of Rakula.
Na mtazamaji, kama unavyoona hapo, iwapo ndo unafungulia televisheni yako hivi sasa, hayo ni maandamano katika kijiji kimoja sehemu ya Ugenya, kaunti ya Siaya kule, sehemu ambayo alizaliwa alikuwa meneja wa mawasiliano na teknolojia katika tume ya IEBC Chris Msando, ambaye aliuawa ama mwili wake ulipatikana katika hifadhi ya maiti ya City hapa jijini Nairobi, na wenyeji wameamua kujitokeza na kulalamikia hatua hiyo, na wakidai kwamba wanataka haki itendeke haraka iwezekanavyo.